Hey yo, what's up? This is E Trending ya Rick Media each and every day kukusogeza infotainment zote ambazo zina trend na kumake headlines kutoka kwa mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Kide the Best na inabidi ufahamu tu kwamba leo pia tupo na moja kati ya malkia kabisa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, mtoto mkali mwenyewe kabisa wa kuitwa Winnie. What's good? Mambo?
Shwari.
Bana mzima?
Kupoa.
Eh bana Winnie, nimependa sana mtindo wako wa nywele. Nani kakudesign? Mpe shout out stylist wako.
Shout out to you Rehema, ndo amehusika kwenye nywele na yeye ndo mtu ambaye huwa ananistyle sana nywele zangu kwenye video yangu mpya Mandingo amehusika pia mkono wake kwenye nywele zangu. Shout out to you dadangu Rehema.
Okay. Bana, ningependa kufahamu kuna exclusive moja ilitembea sana bana. Hizi ndo zile za milioni 3 eh?
Kiukweli hapa milioni 3 hapana.
Hem, tuambie.
Ya milioni 3 ningeenda kuongeza kwenye video.
Wewe kwako imekuwa ngapi? Maana siku hizi bana mnatumaliza sana kule mtandaoni. Mnawapa shida dada zetu ambao wanaiga ujue.
Ni rasta ambayo ina thamani nzuri tu, ni nzuri lakini sio milioni 3 bwana. Kwa rasta milioni 3 nitakuwa muongo.
Okay. Haina noma bana. Mambo yanaendelea na kila kitu kinaenda poa. Mshikaji wako? Okay, sawa. Mambo yanaendelea na kila kitu kinaenda poa. Winnie, kwa upande wako wewe, tupo bana Tanzania nzima janga zima la corona bana. Unajikinga vipi?
Kiukweli nikiwa kama kijana na hili janga ni kubwa sana kama tunavyoona lime affect dunia nzima kwa ujumla na nchi yetu pia. Nikiwa kama mwanamuziki imeni affect pia kwa sababu nilikuwa nimepata shows nyingi, nilikuwa nimepata Kahama, nilikuwa nimepata Dodoma, nilikuwa nimepata Iringa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwangu kwa sababu ndo kwanza nimeweza kuachia kazi na watu wananitambua Winnie. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wangu mimi wa kuwa karibu na mashabiki kwenye shows, lakini imekuwa tofauti. So kikubwa ni kumwachia Mungu na kumuomba, lakini mbali na hayo ni kuhakikisha kwamba tunafuata yale yote ambayo serikali yetu inajitahidi kutukumbusha kila siku. Tunaangalia kila siku. Shirika la afya hapa Tanzania wanajitahidi sana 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 kutoa ushauri. Kwa na mimi kama kijana nikiwa kama kioo cha jamii namkumbusha kila siku kijana mwenzangu kuhakikisha tunanawa mikono yetu muda wote, tuhakikishe pia tuna sanitize muda wote, lakini pia mikusanyiko isiyokuwa na maana. Tunakaa nyumbani tu, sio lazima kutoka nje. Kwa hiyo ikiwezekana kama unajisikia kukohoa, vaa mask ili you never know kama una tatizo usiweze kuambukiza wenzio. Yeah.
Haina noma bana, turudi kwenye muziki wa Winnie. Kila siku muziki wako unakuwa, hatua zinakuwa kubwa sana. Kuna kitu gani ambacho kiko nyuma ambacho kinamsukuma Winnie kiasi hiki ambacho watu labda hawakijui?
Nadhani kikubwa zaidi ni jitihada na kutokukata tamaa. Yaani hivyo ni vitu vikubwa zaidi. Jitihada ya kutokukata tamaa na nidhamu. Kwa hiyo nimeweza kumaintain hivyo vitu kwamba naongeza jitihada kuhakikisha nakuwa na kazi nzuri na pia nahakikisha nakuwa na discipline ya kazi, nikimaanisha kwamba naheshimu kazi yangu, naheshimu mashabiki. Yaani ile ni nidhamu kwa ujumla katika kile ninachokifanya.
Okay.
Yes, na naikubali kujifunza.
The way ambavyo muziki wako unaenda, mambo yako yanavyosonga, pia kuna mtu anahisi Winnie hajui hustling.
Mtu hawezi kujua vitu ambavyo viko behind kwa sababu ile tu kwenda studio usiku kuna muda nasahau hata kula.
Okay.
Yeah, nakuwa napambana studio mpaka asubuhi. Ile Ado na Mario tumekesha ile mpaka asubuhi. Yeah. Kwa hiyo nikiwa kama mtoto wa kike you understand kwamba unakesha studio the whole night, mchana, yani unapambana. Kwa ile ni hustling.
Okay.
Yeah.
You're such a beautiful lady, beautiful girl na naamini pia unapofanya mziki bana kwa muonekano kama wako, changamoto huwa zipo. Kuwa mwazi, umewahi kuziface pia?
Changamoto yes, nikiwa kama mtoto wa kike zipo mbali
Kutoka upande upi mimi ningependa kufahamu? Maproducer labda, madirector au nani au wasanii wenzako labda.
kote kote, lakini najua jinsi ya kuhandle kwa sababu tayari nimeshakuwa msichana, tayari nipo kwenye spotlight. Kwa hiyo vyote hivyo inabidi tu nijue jinsi ya kuvihandle, ila vipo na vinaendelea kuwepo. Yeah.
Haina noma. Ndoto zako zimetimia kwa asilimia ngapi? Mpaka sasa.
Ni asilimia kadhaa, yani bado sijafikisha ile asilimia anayoisema kwamba sasa hapa. Yani mimi bado najiona kabisa bado ndo, yani bado safari yangu yani bado kama inaanza kabisa.
Okay. Haya bana. Tu flashback kidogo, turudi kwa Winnie wa Nishike Mkono chorus, right? Winnie bana wa Nishike Mkono chorus ilikuwa ni nzuri. Limit vipi na Darassa mpaka kafikia hatua ya kufanya kipindi hicho lakini?
Darassa nilikutana naye AM Records, ni studio ambayo Manek producer yuko pale. Nilikuwa nasoma na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mike Mkama, nilikuwa nasoma naye hapa pa shule fulani. So alikuwa ananisikia shule ninavyopenda sana kuimba. Akaniambia na mshikaji wangu ana studio, nataka nikupeleke. Kwa sababu nilikuwa boarding, yeye alikuwa day. Kwa hiyo Tukapanga siku kwa sababu si boarding tulikuwa kidogo free, siku za weekend wanaturuhusu tunafanya shopping kidogo. Unajua tena. So nikaomba ruhusa hiyo nikatoka, akanipeleka kwa Maneke. Kwa hiyo alinipeleka kwa Maneke na nikaanza kuwa naenda pale kwa Maneke, ndo nikakutana na Darassa. Yes, so ilikuwa hivyo.
Haya bana, kwa nini ile gap ambalo Winnie alikuwa ameshasikika zaidi kwenye masikio ya Watanzania wengi kupitia Nishike Mkono ambao kumeshirikishwa na Darassa asingelitumia kutoboa kipindi kile kile?
Nadhani nilikuwa zaidi nimefocus kwenye live band music. Nilikuwa napenda sana muziki wa bendi. So sikuwa nafikiria kuanza kuimba nyimbo zangu kama Winnie. Yani nilichokuwa nafikiria mimi ni kuimba kwenye band. Nilikuwa napenda sana kusikia instruments za guitar, keyboard, drum together, alafu niko pale na perform. Yani hicho ndio kikubwa kilikuwa ndani yangu kipindi hicho. Yeah.
Sawa bana, umepita pia kwenye band. Bendi gani mtukumbushe kwa haraka haraka?
Kwanza kabisa nimeanza na bendi inaitwa Bora Bora. Ni bendi ya watu wazima kidogo na walinisaidia sana. Unajua watu wazima afu wanajua muziki, washakuwa na experience kubwa. Kwa hiyo walikuwa wananifundisha vitu vingi.
Walikuamini vipi?
Waliona talent yangu, walikuwa wanaona ninavyoimba. Yeah. Kuna bendi inaitwa Skylight. Kwa nilivyotoka Bora Bora nikaenda Skylight Band. Kwa ni bendi ambazo Skylight mnajua ilikuwa nayo ya vijana.
Yeah.
Tulisumbua.
Sana sana sana. Nilikuwa fan wenu by the way.
Tulisumbua sana.
Noma sana. Kwa hizo ni moja kati ya bendi ambazo uliwahi kupitia, sio?
Yeah.
Okay. Bana, kutoka kwenye bendi mpaka kuja kwenye kuimba as a solo artist kuna vitu vingi sana pia ambavyo unakuwa umepitia, au sio bana? Sasa nataka kufahamu safari yako wewe kufanya kazi na moja kati ya waandishi nguli kabisa, naweza kusema sasa hivi waandishi wazuri kabisa East Africa, Marioo. Ilikuwa ni ndoto yako na ilikuwaje pale katikati? Nataka kufahamu.
Yeah, ilikuwa ni ndoto yangu kweli kwa sababu Marioo ni kati ya vijana wa Kitanzania ambao nimekuwa nikiwaangalia muda mrefu. Nimekuwa nikipenda uimbaji wake, lakini pia nilikuwa napenda zaidi uandishi wake. Kwa hiyo nilikuwa na wish one day nifanye naye kazi. Kiukweli kabisa nilikuwa na wish one day nifanye naye kazi. So nilivyotoa track zangu mbili kama mimi, next project nikamwambia management yangu, yani tufanye tunavyofanya, lakini hii project nataka kufanya na Marioo. Yeah, kwa hiyo tukafanya mchongo mzima, tukakaa na Marioo, muziki ukafanyika.
Okay, ningetamani hapo hapo kufahamu kufanya kazi na Marioo kumeongeza nini kwenye muziki wa Winnie mpaka sasa hivi?
Kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Kiukweli ana uzoefu mkubwa sana na ana talent kubwa mno, kwa sababu mtu aandike na aimbe kwa uwezo kama ule ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa najifunza vitu vingi kuanzia kwenye kurecord, kuna vitu alikuwa ananielekeza. Kwa hiyo kuna vitu nimegain kutoka kwake, lakini pia fan base, nimeweza kupata fan base ya Marioo na mpaka sasa hivi wananisupport sana. Kuna Marioo supporters kabisa, naona wanasupport kazi zangu. Kwa hiyo nimeweza kuongeza fan base.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, nirudi tena nyuma pale kwa Darassa. Darassa sasa hivi unajua yuko kwenye stage nzuri sana bana, mangoma yanapigwa, Darassa yuko kwenye peak sana. Ningependa kutamani kufahamu kuna namna yoyote ambayo Winnie na Darassa labda wanaweza wakarudi kufanya kitu chochote kile?
Mimi na Darassa we are good family na I'm sure tutafanya kitu. Na hiyo itakuwa ni Winnie featuring Darassa. Yeah, I promise you guys.
Bana Winnie, tumepiga stori zote, lakini ningetamani kufahamu kama msanii wa kike, kwa nini wasanii wa kike hawadumu kwenye mainstream, wanakuja alafu wanapotea kwa haraka?
Nadhani kikubwa zaidi ni ile consistency kwamba watu wanakuwa hawako maybe serious sana na kazi. Kingine pia mi nadhani support inakuwa ndogo labda kutoka kwa familia. Familia sio familia zote zina support vipaji, especially kwa mtoto wa kike. Familia nyingi zinaona kwamba mtoto wa kike anapokuwa kwenye muziki anapotea. Kwa hiyo utakuta anapata ugumu sana kutoka kwenye familia yake. Kwa hiyo inamkatisha tamaa. Lakini pia nadhani ni kutokujiamini. Kuna muda changamoto zinakuwepo. Kwa hiyo ukiwa kama mtoto wa kike na mwanamuziki, huwezi kuwa labda unapatia kila siku. Kuna muda unaweza ukayumba, kwa hiyo unatakiwa ujue unatafuta njia gani ili uweze kukaa sawa. Kwa hiyo mwingine akiyumba anaona acha tu nipotee. Yeah.
Mimi nakuamini, lakini ningependa kufahamu pia kitu gani ambacho unacho special na unajivunia wewe kama wewe.
Confidence. Yes, na kingine napotaka jambo langu kufanya, nalifanya no matter what.
Ndani ya muda mchache ambao watu wamekufahamu katika muziki, tukaona collab na msanii wa nje ya Tanzania. Urahisi huu ulikuwa unawezekana vipi na ulitokea wapi?
Hiyo yote ni confidence kwamba nilikuwa nataka. Yaani nilisema nataka kufanya kazi na mwanamuziki kutoka nje ya Tanzania, kuhakikisha pia nakuza muziki wangu nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilifanya research yangu na Masauti ni kati ya wanamuziki ambao nawakubali sana kutoka Kenya. Napenda sana uimbaji wake. So nilivyotengeneza hiyo project ya Umenishika, nikaona kabisa ana fit kukaa. Kwa hiyo nikaongea na management yangu, nikawasumbua kwamba fanyeni juu chini.
Ongeeni na management ya Masauti. Kwa hiyo wakaongea na management ya Masauti, wakaomba kusikiliza kazi. Na Masauti kiukweli aliupenda wimbo. Yaani yeye ndo mtu wa kwanza kuupenda wimbo. Akasema yani track tunafanya no matter what. Kwa hiyo ile ilinipa moyo, nikaona wow, yeye mwenyewe amekubali kazi. Kwa hiyo uzuri wa kazi ulimfanya na yeye awe na urahisi wa kufanya kazi na mimi.
Sawa sawa, kuaminika hiyo ndani ya muda mfupi sana. Wakati unaingia kwenye game, kuna changamoto nyingi sana wasanii wanakutana nazo. Tumeona jana juzi ile ametambulishwa msanii mpya, lakini ameanza kushindanishwa na baadhi ya wasanii bana Zuchu. Kwa upande wako, wakati unaingia kwenye game kwa miguu miwili kabisa kwamba nao unaingia as a solo artist, kuna wasanii gani ambao ulikutana, yani changamoto gani ambazo uliziface na ni wasanii gani ambao ulipambanishwa nao sana, yani kwa kusoma comments na vitu kama hizo?
Comments zitakuwa nyingi sana unajua. Kwa almost wasanii wote wa kike, kwa sababu kila msanii wa kike anakuwa na fan base yake. Kwa hiyo unapokuwa unatokea msanii wa kike mpya, obvious wale fans wao lazima wawe wanakuambia kidogo utaweza nini.
Tikise kidogo.
Kwa hiyo zile ni nzuri unajua. Zile kukupa confidence ya kuona kwamba ya natakiwa nifanye kazi nzuri kwa sababu mashabiki wanataka mziki mzuri. Kwa vyovyote lazima uwape mziki mzuri. Kwa kwangu ile ilikuwa ni kawaida sana, lakini ni nzuri kwa sababu inashawishi mziki wetu uendelee kuwa mzuri, uendelee kuwa bora.
Okay. Tutajie huyo ambaye ulikuwa unamtaja sana bana.
Wewe kwa mtaje sana?
Kwamba huwezi pale hivi na hivi.
Amna bwana, wengi, yani almost wote.
Wote.
Yeah, wote walikuwa wanatajwa.
Kwa unatajwa pale.
Yeah.
Unavumilia tu.
Ah, wapi, haikuniumiza chochote. Si unajua ni maneno ya kawaida sana.
Okay.
Yes.
Haya bana, umewahi kuchunguza idadi kubwa ya mashabiki wako ni jinsia gani?
Kiume.
Unadhani ni kwa nini?
Nadhani kuna kuwaga na chemistry kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hata ukiangalia mwanamuziki wa kiume lazima atakuwa na audience kubwa ya wanamuziki, I mean mashabiki wa kike. Obviously mimi huwa naangalia katika nanilia yangu. Hata katika nyimbo zangu zote. Kwa hiyo nakuwa naangalia nyimbo yangu imewafikia watu gani, labda nchi gani imefika sana, imefikia gender gani sana. Kwa hiyo inanionyesha nafikiaga sana wanaume. So guys,
Na zile picha pia za Instagram zinachangia.
really?
Hatari sana. Tofauti ya maisha ya WINI wa kawaida kabisa na maisha ya WINI star, kuna tofauti gani?
Utofauti ni mkubwa sana. Kwa watu wanaonijua, marafiki zangu hapo nadhani wanaweza kawa ni mashahidi. Yaani kuna mimi nikiwa nyumbani ni Winfrida. Yaani ndio jina langu kabisa, Winfrida ni yule Winnie wa nyumbani. So ukinikuta nyumbani, kazi zizi za nyumbani zote nafanya. Kama ni kudeki, kama ni kupika, kama ni kufua. Yaani nakuwa kabisa msichana wa nyumbani, hasa nikiwa kwa mamangu, kwa babangu. Hakuna sijui mimi nafanya nini sio. Kama ni shambani na babangu ninamsindikiza, tunaenda. Hata kama sitafanya zile kazi, lakini niko pale nitamsaidia hiki na kile, kushika hiki. Yaani so I'm that girl kwamba nikiwa nyumbani ni Winnie. Yeah.
Na kulima pia unajua.
Kulima nitakuwa mmoja.
Uko shambani unaenda kufanya nini?
Kuna vingi, kuna unajifunza jinsi ya kupulizia dawa, unaoneshwa kwamba zabibu tunaifanya hivi, jinsi ya kukatia. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo professional unakuwa unafundishwa unaviona. Ila kwa jembe nitakuwa muongo, nitakuwa mnafiki. Yeah.
Haya bana, hivi unapokea DM ngapi kwa siku? Wa kulungwa. Maana zile cheni cheni hizo.
Kikweli nyingi sana. Nyingi sana. Ndio maana saa ingine nakuwa wananisema kwenye comments kwamba ujibu DM. So ni nyingi. Huwezi kuona zote.
Kwa unabagua chache ambao unaelekea elekea kujibiwa, wengine wanakausha.
Nazojibu nyingi za interview honestly. Yes, utakuta labda mtu kaandika pale mimi ni presenter kutoka labda Mbeya FM, sijui nini FM, kwa namkagua kwanza. Je, kawafanyia watu interview pale, ananijia huyo nampa namba, namwambia kwa nicheki. Lakini DM zingine za
Haya bana. Vipi kuhusiana na swala zima la kumjibu shabiki dry? Umewahi kumjibu shabiki dry na alikuambia nini mpaka ukaamua kumwataka?
Nakumbuka yes, wakati ndo nimetoa wimbo wa kwanza Warere, kuna shabiki aliniattack. Oh, umekuja kuimba kweli, umekuja kuuza sura. Maana watoto wa kike wenyewe unajua ile sasa mimi ndo nyimbo yangu, wimbo wangu wa kwanza. Nikamwambia oi, kwani lazima ucomment? Kama unikubali potezea. So manager wangu kikweli alipanika. Akaniambia Winnie, sitaki kurudi kitu kwa, akani cancel, akanielewesha kwamba hivi vitu nitakutana navyo. Kwa nikajifunza kama yani kweli. Ya kwamba mashabiki utakutana na watu ambao watakusupport, utakutana na watu ambao watakudisappoint. Kwa all in all unatakiwa uaccept kwa sababu tayari upo pale kama spotlight. Kwa from there sikuwahi kujibu dry. Nikiona tu message yote mbaya naachana nayo. Yeah.
Ushawahi kulia kabisa kwenye mahusiano?
Kiukweli nimewahi sana.
Kweli? Huyu jamaa huyu anatukosea sasa. Anatupa dhambi ndugu ndugu.
Unaona zeni mpaka nilimba usinijaribu, sio mchezo.
Eh? Hatari. Kwa hiyo ile nyimbo inaelezea kabisa, ina relate na maisha yako halisi.
Yeah, sana.
Okay.
Nishakuwa kwenye relationship ambayo ilinivunja moyo, nikaona maybe there is no love again. Kwa hiyo nikaona kupitia ule wimbo inaweza kuwa ni message kwamba next relationship please usinijaribu.
Ulikuwa bado lakini hujawa star. Sitaki kuamini sababu sasa hivi star kama DM zote haujibu. Huyo anayekuumiza anatoka wapi?
Hivi unajua hata masaa yenyewe ndo anaumizwa sana kuliko hata watu wa kawaida.
Kwa nini?
Mapenzi ni mapenzi, yani hayana star, hayana nani. Mapenzi hayana mjanja. Yes, hayanaga mjanja.
Kabisa. Haya bana. Star gani ambaye ulikuwa unamuhusudu sana? Ni kipindi ambacho huko nyuma ya pazia, nyuma ya kamera, watu bado hawajamjua kama kuna msanii atakuja kuitwa WINI. Hata wewe mwenyewe hujajua kama utakuja kuwa star. Star gani ambaye ulikuwa unamzimia sana, yani unapenda kumfuatilia pia kutoka kiwanda chochote kile?
Unamaanisha in general? Yeah, nampenda sana Yemi Alade. Yes, sana, yani sana.
Oh, umesema hivyo nikaona sura hiyo.
Yeah, nampenda kwa sababu ni performer, lakini pia ni good singer. Kwamba anaweza kaimba vizuri ukamsikiliza kwa sauti yake, lakini pia unaweza ukaangalia show zake, ukaangalia video zake, ukamwona kabisa ana activities, yani ana move kwenye video, yani anacheza, anajiachia. So ni kitu kikubwa anachokipenda sana kutoka kwake. Yeah.
Sawa bana. First April ile ilikuwa ni Fool's Day wanasemaga International. Okay. Ilikuwa happy birthday yako WINI.
Yes. Ya kwangu mimi. Na mtoto wa P Diddy, I think tumeshare pia.
Umeanza kupunguza ukali hivi. Ile haitabadilika, itabaki kuwa vile vile siku ya
Siku ya wajanja.
Sawa. Ni kitu gani ambacho ulikutana nacho ambacho kilikuwa haujakisahau mpaka sasa hivi kutokana na ile siku pia, ama uliwahi kutana nacho kwa sababu siku yako pia inaweza kuzungumziwa sana na watu wanavyokuwa wanaichukulia na nini? Ni utani gani ambao unakutana nao ama changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo ni sometimes mtu anaweza akanitext, bwana wewe sio birthday yako leo, ni only Fool's Day. Kwa hiyo usituchoshe, tunasubiri birthday yako. So I'm like, guys, ni birthday yangu. Kwa watu wanakuwaga hawaniamini. Zamani watu walikuwaga hawaniamini, lakini sasa hivi wananiamini kwa sababu washanizoea, washanijua. Yeah, so wengine wanakuwaga najua nawatania. Lakini it's true, it's my birthday. Tena mama ananiambia kabisa ulizaliwa asubuhi asubuhi, yani ndio inaanza.
Yaani ndio inaanza ile, yaani muda wa kutumia message za uzushi.
Ehe, ndio wenyewe na mimi nimezaliwa.
Anahisi ilimuia sana vigumu mama kuwatumia watu message kwamba kajifungua. Sasa pia alikuwa anawadanganya.
Hizi ni nini ndo nasema ni sikukuu zinazotengenezwa na binadamu. Kwa hiyo siku ni siku, it's a very special day. Yeah.
Kweli eh? Haina noma. Apart from hiyo siku na vitu vyote, utani gani ambao WINI huwa hupendi?
Msanii ambao sipendi, msiba. Yeah, yani kuna mtu anaweza akakutumia tu message, niko na matatizo makubwa sana, kuna msiba, sio nini, naomba unitumie hela, sio nini. Like serious, ukimpigia simu, niko tu nataka unisaidie, hamna msiba wa nini. Like serious, unaweza kumuua mtu. Kwa hiyo nishawahi kupata huo utani kama mara kadhaa, sipendi.
Okay. Haya bana, turudi kidogo nyuma uweze kuniambia kuhusiana na swala zima la mahusiano pia. Shemeji hivi yupo?
Kwa sasa hivi usingo umeisha mwenzangu, nipo kwenye relationship na jamaa na mandingo. Hatari.
Mandingo tafsiri yake nini?
Si ndio hiyo nimekwambia mapenzi moto moto.
Ndo Mandingo.
Yes, sio kwa sababu ni mapenzi machanga.
Ah, sielewi.
Inaweza.
Wewe ndo niambie. Eh?
Yeah, kwa hiyo nipo kwenye relationship sasa hivi.
Okay. So ile nyimbo pia imebeba ujumbe halisi kwamba unamwimbia baby wako.
Yeah, lakini in general pia kwa sababu watu wapo kwenye relationship nzuri wana enjoy. Kwa hiyo watu wanatakiwa have fun. Yeah.
Yeah. Nimeona unapenda sana kuandika nyimbo kutokana na historia yako, maisha yako halisi pia.
Yani ni ideas ambazo nawapa pia waandishi wangu kwa sababu ni vitu ambavyo napitia, kwa hata kwenye kuimba nakuwa na hisia navyo.
Bana WINI, ni kitu gani ambacho huwezi kumshirikisha mpenzi wako?
Ngoja kwanza. Mpaka na sweat.
Hapo hapo ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho huwezi kumshirikisha mpenzi wako?
Kitu ambacho siwezi kumshirikisha mpenzi wangu.
Yeah.
Kiukweli mimi nikifuliaga nakuwaga mzito sana kusema nimefulia naomba unisaidie hela. Nakuwaga mgumu sana.
Sikusaidiana wanasema au?
Yeah, lakini yani nakuwaga naona kama yani sijui nisemeje. Yaani nakuwaga mgumu sana hiyo sekta.
Okay.
Haina noma bana Winnie, tupige story nyingine za muhimu sana kuhusiana na kazi zako na kila kitu. Mpango umekaaje? Mandingo ndo hii hapo imefika town. Unadhani nguvu ya mitandao ya kijamii ina play part gani kuweza kupeleka kazi zako mbele?
Mitandao ya kijamii kiukweli ina play part kubwa kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi watu wako busy na simu, watu wapo kwenye social network, wapo kwenye Instagram, wapo kwenye Facebook, wapo kwenye ma Twitter, wapo kwenye TikTok kama unavyoona sasa hivi, wapo kwenye ma Snapchat. Kwa hiyo kule promotion ya nyimbo zetu inapofanyika, nyimbo zangu inapofanyika, inawafikia watu wengi. Inawafikia Watanzania, inawafikia watu wa Kenya, inawafikia watu wa Rwanda, inawafikia hadi watu wa Zimbabwe, napata comments za Zambia, inawafikia wa South Africa, US huko, umeelewa? Kwa hiyo ile explore inasaidia kwa sababu nakutana na watu wengi sana. Kwa muziki unasafiri sana.
Sawa sawa bana. Imeshafikia malengo kwa muda mchache yani ambao umeshaitoa na nini? Unaiona kuna asilimia ngapi ambazo ulikuwa nazo kichwani?
Naiona kwenye asilimia kubwa kiukweli kwa sababu ni wimbo ambao pia nimefanya nimesimama mwenyewe, lakini naona mapokezi yake yamekuwa ni mazuri so far. Kwa hiyo unaona ni wimbo ambao utafanya vizuri.
Sawa sawa bana Winnie. Star gani mwingine ambaye unawishi kufanya naye kazi Bongo? Nimeona wewe bana ukimtaka mtu mkosi, eh? Nani huyo ambaye sasa hivi ajiandae huko aliko, kwa sababu Winnie akimtaka mtu si ombi, yani atampata.
Nitapambana mpaka nimpate.
Okay.
Ni wasanii wengi ambao natamani sana kufanya nao. Itategemea tuna projects, lakini na wish sana kufanya na Ben Pol. Yeah.
Kwa nini?
Napenda sana vocal yake na nimekuwa nikipenda sana nyimbo zake, uimbaji wake. Yaani ana nyimbo ambazo zinaishi. Ukisikiliza nyimbo zake za miaka mitatu iliyopita unahisi kama ameitoa jana. Yaani ni nyimbo ambazo zinaishi.
Sawa bana. Kwani Winnie angelazimishwa kwa mfano, lakini angelazimishwa kuwa kuna mahusiano na star kwa wema, lakini ungemselect star gani kwa mfano?
Kwanza nipo na star. Huyo boyfriend wangu ni star. But siwezi kumtaja ni nani kwa sababu
Kategoria yake, mwanamuziki labda,
sasa hapo nikikutajia itakuwa rahisi kujua, siwezi kukutajia.
meneja, mpiga kinanda.
Hapana, hayuko tayari kuongelewa na mimi pia siko tayari kumweka wazi. Yaani hatuko tayari kuwa public. Lakini tukiwa tayari watu watajua.
Mweke tayari, yani watu wamjue, kwa sababu anasema mnaofichaga fichaga mwisho wa siku hadi wewe mwenyewe unakuwa huyaoni mahusiano.
Hamna, sijaficha kwa sababu kaniambia kabisa okay, just say the world you have someone.
Okay.
Kwa hiyo nimeshare na yeye kwamba nina mtu ndio, lakini ni star, lakini hayuko tayari yani kuongelewa.
Okay.
Hayuko tayari. Na mimi pia siko tayari kumuongelea.
Hii inasaidia eh?
Yeah, nadhani inasaidia sana.
Haya bana, haina noma. Tufahamishe tu kwamba ngoma yako inapatikanaje sasa hivi Winnie, na watu waweze kuelewa pia, na kama kuna chochote ambacho nimesahau kukiuliza na ungependa kuambia Watanzania kupitia kamera ya Rick Media, it's your time.
Wimbo wangu wa Mandingo ndio wimbo ambao sasa hivi naweza kusema ni habari mjini. Unapatikana kwenye digital platform zote, ukiingia iTunes, ukiingia Deezer, ukiingia Amazon, ukiingia Apple Music, ukiingia Google Play, ukiingia Audiomack, kote huko unaupata wimbo wangu Boomplay. Kwa hakikisha unaingia, una download, una stream, enjoy good music. Lakini pia ingia kwenye YouTube channel yangu Official Winnie. Video iko pale ya Mandingo, acha comment yako, lakini usiache pia kusubscribe ili muda wote nikiachia kazi mpya unapata notification. Ni follow pia basi kwenye Instagram page, Facebook na Twitter @Winnie_tz. Winnie_tz. Maana Winnie ziko kibao sasa hivi.
Ushatoka yani, lazima zinakuwepo.
Wewe tena dadi.
Haina noma bana, huyo ndio Winnie, umemsikiliza na umemcheck pia kupitia kamera Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, behind the camera anaitwa Baddest Mo. This is E Trending one more time. We out here.